Nyote mnafahamu kwamba Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika ziliunganishwa na wazee wetu wawili, marehemu Mzee Abeid Amani Karume na marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ikaanzishwa dola mpya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali zote za awamu zote za Zanzibar na za awamu zote 4 na hii ya 5 walioko bara, tumeendeleza muungano huu, tumeimarisha muungano huu na tumekuwa imara zaidi mwaka hadi mwaka. Hapana shaka Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi tukimpa kura zote, CCM ikishinda, atafanya kazi hiyo kwa umahiri mkubwa sana. Hakuna atakayemchelea, hakuna atakayemuogopa kwa kuyalinda mapinduzi na kulinda muungano wetu. Kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ni chaguo halisi la Chama cha Mapinduzi. Hatukubahatisha. Na kwa hakika miaka yote CCM ikimchagua mgombea wa rais ni mtu kiongozi wa uhakika anaochaguliwa. Hatubahatishi. Na tunamchagua kiongozi wetu huyo, huwa tunashinda chaguzi zote. Na mwaka huu tutashinda hivyo hivyo.
Serikali ya awamu ya saba imefanya kazi nzuri, kila pahali unapopita ni lami. Lakini uchumi mpya unahitaji barabara zaidi, barabara pana zaidi, barabara kubwa zaidi, na kwa maana hiyo lazima tuweke katika kipaumbele ujenzi wa barabara. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema tutakuwa na kilomita mpya 198 na kati ya hizo 75 zitakuwa Pemba.
Amani na utulivu ni kitu pekee. Kuna wenzetu wanazungumzia vitu visivyokuwa vya amani, wanazungumza kuhusu ubaguzi na uzawa. Hata ukipiga sasa hivi hesabu ya wale waliowapendekeza utaona wazi. Lakini Chama cha Mapinduzi kinasema sisi tunawaambia wenzetu tubishane kwa sera, tusibishane kwa vituko.